Hataweza kutembea tena.
Mambo vipi mtazamaji wa Njaro TV? Bwana, leo Magozi nipo Baobab Restaurant ambayo inapatikana hapa jijini Dodoma, Tanzania. Tumekuja kupiga story na wasanii kutoka kwenye kampuni inayoitwa Kidagaa Film Production ambao wamefanya short film. Tutakwenda kuzungumza nao, tutapiga nao story mbili tatu ili tuweze kufahamu uhalisia wa maisha yao wao kama wasanii, lakini pia watazungumzia swala zima la uzinduzi wa short film ambayo itakwenda kufanyika tarehe 31 pale ukumbi wa LAPF mjini Dodoma. Mimi nimepewa zawadi leo, nitakwenda kupiga ice cream yangu hapa safi kabisa. Mambo kama hayo unayapata Baobab Restaurant. Njoo ndani.
Tabasamu, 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 oh, tabasamu.
Bro, mambo vipi?
Bwana, mambo ni fresh kabisa.
Shwari?
Shwari.
Mimi naitwa Magozi, wewe unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Mabuga Lucas.
Mabuga.
Yes, Mabuga Lucas.
Mabuga maana yake nini?
Ah, Mabuga bwana, kule nyumbani kwetu kule. Ah ah. Mabuga sio manguo mapana. Mabuga maana yake ni zile sehemu za mbugani, zile sehemu za mlimani ambazo zinakuwa ni tupu alafu zimezungukwa na msitu hivi. Zinaitwa mabuga.
Bro, wewe mwenyeji wa mkoa gani?
Bwana, mimi mwenyeji wa mkoa wa Kigoma.
Kigoma. Kigoma maeneo gani pale?
Kigoma wilaya ya Kakonko.
Kongo.
Kakonko.
Konko. Halo fresh. Sasa natamani tuzungumze kidogo kuhusiana na Kidagaa Film Production. Hii Kidagaa inahusika na masuala ya uzalishaji wa filamu, sio?
Ndio.
Ilianza mwaka gani?
Kidagaa Film Production ina miaka 2 toka imeanza. Ndio.
Shughuli ambazo inazifanya ni uzalishaji wa filamu peke yake?
Hapana, Kidagaa Film Production haihusiki na uzalishaji wa filamu peke yake, ila pia inafanya michezo ya jukwaani pamoja na hizo screenplay.
Sasa wewe pale upo kama nani pale?
Mimi pale niko kama mkurugenzi wa Kidagaa Film Production.
Wewe naongea na mkurugenzi hapa. Hongera sana.
Asante.
Nilikuwa sifahamu.
Asante sana.
Kwenye masuala ya uzalishaji wa filamu mmejikita upande gani? Yaani filamu za aina gani?
Kwenye masuala ya uzalishaji wa filamu, sisi kama Kidagaa Film Production tumejikita katika uzalishaji wa filamu ndefu na filamu fupi. Ndio.
Na kwenye upande wa filamu, tuzungumzie filamu fupi. Mtu anaposema filamu fupi anakuwa anamaanisha nini?
Mtu anapoongelea filamu fupi anamaanisha kwamba ni zile filamu ambazo hazijatimiza dakika 60 au dakika 90. Yaani filamu ambayo ipo chini ya dakika 60 maana yake ni filamu fupi. Yeah.
Hivi nyinyi mmesajiliwa?
Sisi tumesajiliwa pia. Kidagaa Film Production ni kampuni.
Ah, ni kampuni.
Ndio.
Basi mimi nikajua kwamba ni kakikundi tu fulani hivi ka watu ambako kamejikusanya wanafanya short film na nini, kumbe ni kampuni.
Ni kampuni na ina usajili na vibali vyote na imekizi kama kampuni, vigezo vyote vya kampuni.
Kwa mna ofisi?
Tuna ofisi kabisa na yeah.
Hapa Dodoma nyinyi mnapatikana maeneo gani?
Hapa Dodoma tunapatikana maeneo ya Kizota.
Mtu akifika pale Kizota anaona tu bango lenu Kidagaa, au kuna namna ya maelekezo mengine ya kufika ofisini?
Mtu akifika pale Kizota kuna maelekezo tutampatia kwa sababu pale ni jirani na barabara, sio mbali. Yeah.
Kuna kundi lolote mnalimiliki kwenye upande wa uzalishaji wa filamu?
Sisi kama kampuni tuliona pia ni vema kuwa na wasanii wetu ambao tutakuwa nao tunapowahitaji kufanya kazi tunawapata kirahisi. So tuna kikundi chetu pia cha waigizaji.
Tofauti na kikundi, labda kukiwa kuna mapungufu, wasanii mnawapataje? Yaani msanii ambaye labda mnamhitaji acheze kwenye character fulani, kwenye kikundi chenu hayupo ambaye anafiti, mnawapataje hao wengine ambao wanaweza kufiti?
Kama sababu ili tuweze kutengeneza filamu, of course mchezo ndio unamtaka msanii. Kama kwenye group letu hayupo, maana yake njia ambayo tunaitumia, cha kwanza ni marafiki ambao tunao. Kingine tunafanya casting, maana yake tunatengeneza posters, tunabandika street, then kwa sababu tunakuwa tumesha organize kwamba hiyo casting inafanyika tarehe fulani siku fulani, so watu watajitokeza, then tutafanya casting, Tutapata ile cast ambayo sisi tunahitaji kwa ajili ya mchezo wetu.
Wasanii ambao mnawamiliki, yani hao ambao wapo kwenye kikundi, wao mnawalipa mishahara au mnawalipa kutokana na kazi ambayo watafanya? Na je, wapo chini ya mikataba?
Sisi kama kampuni tuna mikataba. Kwa wasanii ambao tunakuwa nao, of course kuna percent kwanza ambayo inaenda kwenye kikundi, hata kama msanii hajacheza hiyo kazi, lakini ana usajili pale, kwa anakuwa na asilimia yake. Yeah.
Kuna filamu zozote ambazo mmewahi kuziproduce zikawa released alafu zikawasaidia kupata tuzo?
Yeah, mwaka jana tumepata tuzo moja ya kutengeneza mchezo mfupi ambayo kwa lugha ya kigeni ndio tumeshazoea kusema short film, ambao tulishiriki. Walioianzisha walikuwa ni wanapatikana Dar es Salaam, wanaitwa Christian Cinema. Waliandaa hiyo, tukaona post yao, tukaona sisi kwetu kama Kidagaa Film Production ni fursa kwetu. Kwa hiyo tukaiandikia mswada, tukaingia location, tukashoot. Nafikiri ilikuwa ni kama dakika 10 hivi. Tukafanya, mwisho wa siku tukawa nominated kwenye nani zao, tukaenda Dar es Salaam, tukarudi na tuzo Dodoma.
Hongereni sana.
Shukrani sana sana.
Wana Dodoma waliwapokea vipi mlivyorudi na tuzo?
Kiukweli jamii ya Dodoma hasa wasanii wapo ambao walitupokea vizuri, walifurahia kuipokea tuzo, na wengine unajua hapa Dodoma kuna wasanii, kuna nafikiri kutakuwa na makampuni au vikundi vingine, unajua kuna competition lazima iwepo. Nyie mmekuja na tuzo, sisi mbona tumekaa hapa muda mrefu hatujawahi kupata chochote na nini, umeona. Kwa hiyo kuna wapo ambao waliona jealous kidogo unajua, lakini hiyo sisi ni vitu vya kawaida, haijatuvunja moyo kwa sababu tunaelewa hivyo vitu vipo. Yeah.
Mnajivunia nini kuwepo Dodoma?
Mimi najivunia kuwepo Dodoma kwa sababu Dodoma bado soko la uzalishaji wa filamu bado liko wazi. Hakuna ushindani mkubwa sana wa uzalishaji wa filamu Dodoma. Kwa hiyo hicho najivunia sana, kwangu mimi ni fursa. Yeah.
Kuna changamoto gani ambazo mnakumbana nazo wakati wa uzalishaji?
Changamoto ambazo tunakutana nazo, ya kwanza ni kuwaaminisha watu kwamba sisi tunafanya kitu fulani, tunafanya uzalishaji wa filamu. Kwa hiyo tunapokuwa tunahitaji support kutoka kwa watu ambao wanahitaji kutusupport, tunavyowaendea wanatuambia kwamba kuna watu walishawaendea alafu hawakufanya chochote. Kwa hiyo sisi kwetu inatuia vigumu kuwashawishi ili waweze kutuelewa, lakini hatukati tamaa, tunawashawishi, tunaendelea nao kwa sababu tunaenda na kitu mkononi kwamba tushafanya ili kuweza kuwaaminisha bwana sisi tumefanya hichi. Kwa hiyo inakuwa pia ni rahisi kwao sisi kutuamini, ingawa nimeona hiyo ni changamoto kubwa sana.
Hampati changamoto kwa manage wale ambao wapo kwenye kundi, kwenye kwa manage hampati changamoto zozote?
Sisi kama kampuni, kama Kidagaa Film Production, tuna utaratibu wetu. Kwa hiyo msanii anapokuja, cha kwanza tunamfanyia interview, alafu pia tuna mwalimu ambaye yupo special kwa ajili ya kuwafundisha, alafu tunakuwa na kipindi cha mafunzo kabla hatujamfanyia usajili, almost mwezi mmoja. Kwa hiyo akishindwa, hajakidhi vigezo, tunamwambia asante kwa kushiriki, sisi tunaendelea na mambo yetu. Anapokuwa amekidhi vigezo, tunamfanyia usajili, maanake tunakuwa naye. Yeah.
Natamani tuzungumzie, kuna tukio ambalo tumelisikia sikia kwamba kuna uzinduzi wa short film ambayo itafanyika hapa Dodoma. Hii imekaaje? Hebu tupe ufafanuzi vizuri kuhusiana na jambo hilo.
Licha tu ya kuisikia sikia hilo tukio ni la kweli, lipo. Sisi kama Kidagaa Film Production tumewaandalia filamu fupi ambayo tutaizindua siku ya tarehe 31 mwezi huu, na ni siku ya Pasaka. Kwa hiyo badala ya watu kukaa nyumbani kuangalia tu TV na vitu vingine, ili waweze kupata sehemu za kwenda, nafikiri tarehe 31 mwezi huu itakuwa ni siku nzuri sana kwao kuweza kutoka na familia, kuweza kuja kuitazama filamu yetu ambayo tunaifanyia uzinduzi siku hiyo, filamu ya Tabasamu.
Kumbe ni tabasamu. Kwa nini tabasamu?
Of course siku ya Pasaka unahitaji watu watabasamu, hatutahitaji watu waweze kuja kuangalia filamu alafu then watoke na huzuni, watoke wamenuna. Nataka waje kufurahi, ni siku ya furaha.
Yeah. Siku ambayo ni siku ya Pasaka, watu watakuwa wameenda makanisani kwenye ibada, so wanaporudi wanakuja kufanya ibada nyingine.
Itakuwa ni wapi na ni saa ngapi?
Siku ya uzinduzi kwanza itafanyika hapa hapa Dodoma, jengo la LAPF Tower Makole. Itakuwa kuanzia saa 8 hadi saa 1 na kuendelea.
Kuna viingilio vyovyote ambavyo mtu akitaka kuja atalipa fee zile entry au ni free?
Tukio letu la uzinduzi wa filamu ya Tabasamu tumeweka kiingilio ambapo tumeanzia 30,000 then hadi 50,000. Yeah.
Ambapo kuna tofauti na uzinduzi, yaani uzinduzi umeambatana na vitu gani vingine ambavyo mtu aidha vitamfanya endelee kuenjoy kuwepo kwenye uzinduzi huo wa short film ya Tabasamu?
Bwana, siku ya uzinduzi wa filamu yetu kutakuwa na burudani mbalimbali. Ya kutakuwa na kusifu, kutakuwa na dancing, watakuwa na dance na burudani zingine nyingi. Kwa hiyo sio kitu cha kukosa sasa. Yeah.
Kuna vitu gani ambavyo vimeifanya Tabasamu iwe short film lakini pia iwe na mvuto wa kiasi kile? Kwa sababu mimi nimeiona kidogo. Nini ambacho kiliwakuta, labda kuna story ambayo mliwahi kupitia au kuna mtu amewahi kupitia ndio mkatengeneza kile? Hebu tupitishe kidogo wakati mnaanza kuiandaa hii Tabasamu na vitu gani ambavyo imevibeba.
Bwana, filamu ya Tabasamu, cha kwanza kabisa ambacho naweza kusema kwamba je, tunapokuwa tunaishi na jamii na kuna story nyingi sana. Kwa hiyo katika hizo story kuna mtu mmoja tulikutana naye, tulienda tukashiriki performance yake, ni mwimbaji. Sasa dada ni anaimba vibaya mno.
Bongo Flava?
Hapana, anaimba gospel. So yeah, so kitu ambacho yani alichokiwakilisha kwenye ule wimbo, anaimba kwa hisia, sauti nzuri.
Ni gospel.
Yani kama ungekuwepo pale basi kuna kitu ungekisikia ndani yako. Yani ungesikia sio anahitaji, yani ni amazing yani. Yani unasikia uhuru free yani. Unajua kama ulikuwa labda umefungwa hivi minyororo, lakini mwisho wa siku unaona kama ile minyororo inafunguliwa, upo pale, unajua unasikia mwili kama unasisimka hivi.
Imefunguliwa.
So kutoka kwenye ule wimbo tukapata idea. Na uweze kufanya kazi ya sanaa lazima uwe unatazama kazi za wenzako, unasikiliza mziki, unasoma magazeti, unapitia story mbalimbali, ndio unaweza kuwa mtunzi mzuri sana wa hizi kazi za sanaa za filamu. Yeah.
Sasa hebu niambie imebeba vitu gani humo ndani ambavyo naamini ni mafunzo. Tupitishe kidogo humo.
Filamu yetu ya Tabasamu kwa ufupi tu inamuonesha mdada ambaye ni mpenda imani, ni mtu wa Mungu, anapenda kusali kabla ya kwenda kwenye shughuli zake za kila siku. So mwisho wa siku alipata changamoto, lakini baada ya kupata changamoto kulingana na imani alionayo hakukata tamaa. Yeah. Kwa hiyo mwisho wa siku kutokata tamaa kwake kulimfanya tabasamu.
Hiyo ndo wenyewe wanasema theme kubwa ya Tabasamu. Na kulikuwa kuna changamoto zozote ambazo mlipitia wakati wa uandaji?
Changamoto huwaga hazikosagi katika kuandaa. Tulipitia changamoto sababu setting yetu ya mchezo itakiwa ifanyike katika wilaya ya Bagamoyo. Yeah, so tulichukua baadhi ya wasanii kutoka hapa kwenda nao Bagamoyo, tukaweza kufanya kazi yetu kule. Mfano changamoto zilikuwa kwenye upande wa locations, pia na muda, sababu kipindi ambacho mchezo unataka mshuti, jua likiwa limeshapoa, jua nakuta linawaka au mvua inanyesha, kwa mwisho wa siku hamshuti, mnakuwa mnabadilisha ratiba. Hiyo ni changamoto ambayo tuliipitia.
Tofauti na changamoto hiyo ya kimazingira, kuna changamoto gani nyingine ambayo mlikumbana nazo aidha kwenye masuala ya uzalishaji, mlikuwa hamna fedha na nini?
Changamoto ambayo tulipitia kwetu of course ni challenge. Kuna sehemu ambazo tulihitaji kupata atmosphere ya watu kanisani. So unajua kanisani lazima upate watu wengi Ambao wanaonekana wapo kwenye ibada. Lakini kupitia hii changamoto sisi tuliweza kujifunza, tukaweza kujuana na watu wengi. Kwa hiyo changamoto kwetu sisi ni advantage. Yeah.
Unatarajia nini kwenye hii short film ambayo mmeifanya?
Matarajio yangu cha kwanza tunawaaminisha jamii hapa Dodoma kwamba kuna vijana ambao wamejitokeza kufanya kitu fulani na wanaweza kweli wakafanya. So tunatengeneza trust kwao tutakapowaendea kwamba labda sponsors waweze kuamini kwa sababu tumeshatengeneza kitu na wameshaona. So kwao itakuwa rahisi kutupokea sisi. Hatutajitambulisha tena mara ya pili, hatutahitaji kujielezea sana sisi ni moja mbili tatu, kwa sababu tayari tumeshafanya kwenye hiki.
Alikuwa ni mkurugenzi wa Kidagaa Film Production ambao wanapatikana hapa Dodoma maeneo ya Kizota. Amezungumza mengi kuhusiana na kampuni yao ya uzalishaji wa filamu, lakini pia amezungumzia short film ambayo itafanyiwa uzinduzi maeneo ya LAPF pale jijini Dodoma hapa hapa. Sasa usikose kuendelea kutufuatilia kupitia Njaro TV ili uweze kufahamu mengi. Sasa tunaenda kuzungumza na dada hapa, atatuambia yeye ni nani, amehusika vipi kwenye short film hii ambayo ameizalisha kutoka Kidagaa Film Production, na tutafahamu mengi kutoka kwake.
Tabasamu, utatabasam, tabasamu, oh, tabasamu.
Naitwa Beatrice Kayo, ni mtumishi wa Mungu na naimbia Mungu kwa uimbaji. Naimba injili mimi. Yeah.
Wewe pale kwenye Kidagaa Film Production upo kama nani?
Mimi kwanza ni mtoto wa mmojawapo wa members wa Kidagaa Film Production. Babangu ni mwanachama mmojawapo wa wanatimu katika hii production. Kwa hiyo hata Kidagaa wao wamenifahamu kutokana na baba yangu.
Kwa hiyo imekuwa fursa kwa wewe, umepata mteremko, mtelezo kutoka kwa babako. Sawa. Wewe ni mshiriki kwenye filamu hii ambayo umeitengeneza ya Tabasamu.
Yes.
Umecheza kama nani pale?
Nimepata neema ya kucheza kama main character katika hii filamu.
Hongera sana.
Asante.
Ilikuwaje ukapata nafasi au ndo baba alifanya mchongo?
Yani sio tu baba alifanya mchongo. Baba amekuwa ni daraja la mimi kujulikana na Kidagaa Film Production, lakini hii nafasi ya kuwa main character kwanza ni neema ya Mungu. Unajua sisi watu wa imani, watu wa Mungu tunaweka kila kitu kama neema. Hakuna kinachotustahili kukipata lakini kama neema. Kwa hiyo hii ni neema. Nilifanikiwa kutoa wimbo wangu unaitwa Tabasamu, uko pale YouTube, na katika zile process za kushare link kwa watu mbalimbali, babangu alishare link kwa hawa watu pia na wakaitazama. Kwa hiyo ilikuwa ni kawaida tu kama tunavyotuma kwa watu wengine pia, maana tumetumia watu wengi na wengi wamebarikiwa, lakini hapa neema ya Mungu ikafunguka. Kwa hiyo Kidagaa Film Production wakautazama huu wimbo na wakaona kuna kitu kingine kikubwa wanaweza kufanya zaidi ya kile ambacho mimi nilifanya. Kwa hiyo Mungu akafungua milango hapo. Baada ya wao kutazama hiyo nyimbo wakapata story na wakanitafuta, kwa sababu baba yangu ndo anafanya filamu, anaigiza, ila mimi siigizi. Mimi nafanya gospel tu. Kwa hiyo wakaja kunitafuta.
Wewe uigizi, unaimba. Ilikuwaje ukaingia kwenye kuigiza?
Tunasemaga hatua moja huwa inazalisha hatua nyingine, kwa sababu wakati nafanya wimbo wa Tabasamu nilikuwa natazamia na natarajia kwamba Mungu lazima atatokea kwa ukubwa katika huu wimbo. Sasa ilipotokea hiyo neema sikuogopa wala sikushangaa, kwa sababu ilikuwa ni mojawapo ya maombi yangu. Kwa hiyo
Kwenye sanaa ya maigizo.
No, sio sanaa. Mungu afungue mlango wowote wenye baraka katika huo wimbo. Kwa hiyo huu nao ulikuwa ni mlango mmojawapo wa baraka na nikaupokea. Ilikuwa sijawahi kuigiza, lakini niliamini kwamba ninaweza kufanya, kwa sababu huu ni mlango ambao Mungu ameufungua, singeweza kuukataa.
Aisee, hongera sana.
Asante.
Nilipata story huku kutoka kwa mkurugenzi kwamba alikutana na mdada mmoja alikuwa anaimba. Kumbe dada mwenyewe ni wewe.
Dada mwenyewe ndo mimi hapa.
Sasa nikawa najiuliza, huyu dada mbona hawajaja naye? Kumbe mdada yupo bwana. Dada mwenyewe ni Beatrice.
Yeah.
Kuna Kuna changamoto zozote ambazo unakumbana nazo ukiwa pale Kidagaa?
Kwanza bado sijawafahamu sana, siwezi kuongelea kwa ukubwa, lakini kwa sababu mimi ni mtu mzima ninaweza kuona hiki ni kizuri na hiki ni kibaya. Niliwaona mara ya kwanza, kwanza kabla sijaona tulikuwa tunasikia habari zao pale nyumbani, kwa sababu baba anakuja kushare story na sisi kuhusu hawa watu. Na ni
Sasa ngoja nikukatishe hapo. Hauwezi ukatuambia mabaya yao kwa sababu baba yako pia ni mmoja kati ya washiriki kwenye Kidagaa.
Kwenye ukweli inabidi tuseme ukweli. Yani
Haya, tuambie sasa ukweli.
hawa ni watu wazuri. Siwezi kuongea uzuri wao sana kwa sababu pia siwafahamu. Yamkini ni mzuri kwa sababu, ila kwa muda mfupi ambao nimekuwa nao ni watu wazuri sana sana ambao sikuwahi kuwaona hapo zamani.
Una muda gani pale tangia umejiunga?
Sina muda mrefu nadhani kwa sababu filamu tumefanya hii miezi ya hapa karibuni, kwa hiyo nina muda mchache sana,
Kama miezi mingapi?
kama miwili.
Ah, siku 60 hapo. Sawa. Sasa hii filamu ya Tabasamu kwako imekupa challenge kiasi gani?
Imenipa challenge, lakini nimetumia challenge kuniwezesha kuelewa vitu vingi zaidi. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kufanya filamu na nilikuwa nafanya hapo zamani shuleni, lakini ilikuwa nafanya tu kawaida kwa sababu inahitajika kufanya. Ila sikuwahi kuwaza kama nitakuja kufanya, japo nishagi kuwaza na nishagi kutunga vistori vyangu zamani. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya hii neema. Ilikuwa ni ngumu kwa sababu ni mara ya kwanza kama nilivyosema, lakini katika huo ugumu nilitumia kama fursa katika kujifunza. Kwa hiyo nilijifunza vitu vingi.
Imekupa fursa kiasi gani kwenye maisha yako?
Kwanza imenipanulia jiografia. Nimeweza kufahamu watu wengi na hulka mbalimbali za watu, lakini maeneo tofauti. Na nimeanza kuzoea sasa kuigiza ni kitu ambacho unaweza kukifanya tu, ila kwa watu ambao wameanza kuona hizi trailer na matangazo wamekuwa wanashangaa. Yaani watu wako wana shauku mpaka sasa hivi, wako watu wana shauku ya kutamani kuona Beatrice amefanya nini, kwa sababu Mungu alishanipa neema, watu wameanza kuniona kwenye gospel sana. Sasa wameona nimekuja na kitu kingine hiki, wanashangaa hiki ni nini, kwa sababu wanafahamu Tabasamu ni wimbo, lakini sasa hivi wameona Tabasamu imekuja kama filamu. Kwa hiyo watu wanatamani kuona ni kitu gani. Marafiki zangu na familia kwa ujumla inayonizunguka wote wako tayari na wanatamani, wana shauku ya kujua ni nini kinaenda kufanyika. Yes.
Tukuone wapi hapo baadaye baada ya kuwa umeitoa hii short film kutoka Kidagaa? Tutarajie nini kutoka kwako?
Tutarajie mambo mazuri, na sio tu mazuri, makubwa. Mungu amenipa neema, sijisifii, naongea ukweli. Mungu amenipa neema ya kufanya vitu vizuri, na kwa sababu nafanya kitu ninachopenda na napenda kumtumikia sana Mungu. Kwa hiyo watu wajiandae kumuona Beatrice katika platform kubwa ya uimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania na nje. Wajiandae, lakini pia wajiandae kwa productions zingine ambazo zitakuja kwa hizi filamu za gospel. Tutaanza kuzitoa sana sana sana.
Ikitokea umepata nafasi ya kwenda kushiriki kwenye filamu ambazo za kawaida za kijamii ambazo hazihusiani na masuala ya dini, unaweza ukashiriki?
Yeah, nashiriki, lakini lazima nifahamu nacheza kama nani. Lazima niwaambie mimi ni nani. Kwanza lazima wafahamu mimi ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo siwezi tu kucheza kitu chochote kinachokuja mbele yangu. Kwa hiyo lazima waangalie mimi ni nani na natakiwa kufanya kitu gani. Ikiwa sehemu ya maudhui mazuri nitafanya, kwa sababu pia ni mojawapo ya mlango umefunguka wa kuwaonyesha watu Beatrice ni nani, lakini nafanya nini. Yes, kwa hiyo siwezi kukataa.
Kuna filamu zingine ambazo pia zina mafundisho, yani kwamba unaweza ukawa wewe ni picha ya kuwasaidia watu wengine wasifanye vibaya, ukatumika kama sehemu ya kuonyesha maudhui mabaya ambayo watakupangia kwamba utacheza labda ni mdada ambaye anajiuza, alafu utumike kama sehemu ya kioo cha jamii kwenye madhara ambayo utakuja kukutana nayo kulingana na story. Ikitokea kitu kama hicho unaweza ukafanya, labda wanakuvalisha nguo fupi na nini, unaonyesha maumbile yako ya mwili. Inawezekana?
Siwezi.
Ni moja kati ya mlango ambao Mungu amekufungulia uende ukahubiri neno lake kupitia filamu. Lakini namna ya uhubiriji ndio huo ambao kwamba wamekuvalisha nguo ambazo tumbo linaonekana, mapaja yanaonekana, lakini ndio njia ambayo Mungu amekuambia nenda ukawaonyesha watu kwamba hivi wanavyofanya ni vibaya.
Unaenda kufanya ufanye.
Kwanza niseme tunaheshimu sana, naheshimu sana neema, yani milango hiyo unayosemea naiheshimu sana, lakini huwa nina uwezo wa kuchuja huu mlango ninaweza kuingia. Sio kila mlango unatakiwa uingie bro. Kwa hiyo ninaweza kuchuja huu mlango ni mzuri sana na yamkini una faida kubwa, lakini sio sahihi Beatrice kuingia. Kwa hiyo nitaweza tu kuambia jamani, ninashukuru kwa hii fursa, lakini sitaweza.
Ni moja kati ya nafasi nzuri ya kujipatia kipato. Huoni kwamba utakuwa umepoteza fursa?
Sio kupoteza fursa, ni kulinda brand pia ni jambo zuri sana. Mimi ni mtumishi wa Mungu, kwa hiyo kuna vitu niko limited kufanya, lakini tu sio sifanyi kwa sababu eti ni mtumishi. Sifanyi kwa sababu pia ya malezi, lakini sifanyi kwa sababu ya mimi mwenyewe sipendi na sitakuwa comfortable katika kufanya hilo. Yeah.
Ni msanii gani ambaye anakuvutia sana kwenye upande wa gospel na upande wa uigizaji?
Bella Kombo nampenda sana sana. Kwa hapa Tanzania Bella Kombo nampenda sana na namuelewa na namfuatilia. Yeah.
Kwa kiume
Wa kiume Paul Clement. Yes.
anakuvutia kwenye upande gani?
Ananivutia katika utumishi, ananivutia kwa namna nyingi, katika utumishi, uimbaji na maisha ya kawaida pia.
Utofauti wa Paul Clement na wasanii wengine upo wapi? Yaani tumtofautishe mfano Paul Clement na aliyeimba Only You ni nani?
Walter Chilambo.
Tumtofautishe Walter Chilambo na Paul Clement.
Sasa hapo utataka kunigombanisha na kaka zangu.
No, yani tunataka kuona utofauti, kwa nini Paul Clement na kwa nini asiwe Walter Chilambo?
Okay. Kila mtu huwa ana chaguo. Ni kama wewe nyumbani unaweza ukaambiwa unampenda baba au mama. Ukasema mama. Sio kwamba baba umpendi, lakini wewe umechagua tu kumpenda mama. Mimi nimechagua kumpenda Paul Clement na sio kwamba simpendi wote ama mwimbaji. Nawapenda waimbaji wote, lakini nimejichagulia tu kwenye fungu langu Paul.
Kwa nini? Yani kwa nini yeye Paul?
Nimemchagua Paul Clement kwa sababu ni kijana ambaye ana heshima sana. Sio kama wengine hawana, lakini kwangu nimemuona ana heshima zaidi. Lakini mnyenyekevu, mpole, anapenda na wengine wafike mahali.
Unatumia kilevi?
Hapana.
Kwa nini? Au watumishi wa Mungu huwa hawatumii?
Kuna watumishi huenda wakawa wanatumia, ndio maana nimesema. Kwa mtumishi sio kwamba ndo tunafanya sio, no. Mimi tu mwenyewe sipendi, lakini sio kwamba ati kwa sababu nimeokoka, lakini sio kwamba nimelelewa kwenye familia ya Kikristo na maadili ndio inanizuia. Mpaka sasa hivi hapa naweza nikafanya chochote na wazazi wangu wasiniambie kwa sababu nimeshakuwa mkubwa, unaona? Kwa hiyo situmii tu kilevi kwa sababu sipendi, lakini pia ulevi ni dhambi.
Kauli ya Beatrice, ulevi ni dhambi. Sasa wewe endelea kulewa huko, utachomwa moto. Beatrice, wana Dodoma wanajivunia wewe, watarajie nini kutoka kwako?
Wana Dodoma niwaambie kwamba siwezi kuwaangusha. Waendelee kunisupport. Mimi mtoto wao, mimi pia ni Mgogo. Tanzania kuna mkoa fulani unaitwa Dodoma, alafu kuna kabila linaitwa Wagogo. Wanajua kufanya mambo makubwa. Tunataka Dodoma iwe na thamani ambayo haipo kwenye mikoa mingine, na tunaweza kufanya. Na mimi hapa nitaanza kuhakikisha Dodoma inaendelea kuwa juu zaidi na watu wasidharau kama walivyokuwa wanaidharau zamani.
Kwenye upande wa mitandao yako ya kijamii, mfano Instagram, YouTube, Facebook, TikTok na kwingine kote ambako upo, unapatikana kama nani?
Napatikana kwenye akaunti zangu zote kama Beatrice Kayo.
Kwenye uzinduzi wa short film ambayo inaenda kufanyika tarehe 31 mwezi huu, unawaambia nini watazamaji wa Njaro TV kuhusiana na uzinduzi huu?
Mimi niwaambie kwanza ni waje wamuone Beatrice. Cha kwanza, yani waje wamuone Beatrice katika hali ambayo hawakuwahi kuiona. Watu wengi wamezoea mimi ni worshiper, wamezoea naimba worship na nafanya tu ibada hizi za kusifu na kuabudu na kuimba, lakini waje waone kuna watu wamevumbua uvumbuzi wa karama mpya ambayo Mungu amenipa. Waje waione na waje wabarikiwe na ibada, kwa sababu tarehe 31 hatufanyi tu kuzindua filamu, tunafanya ibada. Kwa hiyo watu wakija waelewe kwamba wanakuja kwenye ibada na watakuja kupokea vitu vikubwa. Tumeita tabasamu kwa sababu hiyo siku watu wataondoka na tabasamu kubwa sana kwenye maisha yao.
Tabasamu, utatabasam, tabasamu, oh, tabasamu.
Bro, wanakuita nani?
Mimi naitwa Johnson Prosper Rutahiwa.
Yes, kutokea Kidagaa Film Production pale mimi president, lakini kwenye hii filamu ambayo nataka kuitambulisha mimi ni director pia script writer.
Halo, hongera sana.
Asante sana.
Natamani tuzungumzie Kidagaa. Hakuna challenge zozote ambazo unakumbana nazo ukiwa kama president?
Challenge zipo nyingi sana, lakini bahati nzuri au mbaya, sisi kama Kidagaa Film Production challenge kwetu ni kama fursa. Zipo nyingi kikampuni, zipo nyingi kitasnia kwa Dodoma. Nikianza kikampuni, wakati tunawaandaa wasanii kusaini mkataba ilikuwa ni ngumu sana, kwa sababu Dodoma kampuni nyingi za kutengeneza filamu sijui kama zipo kwanza, lakini hizo zilizopo hakuna kampuni ambayo imewahi kuwasainisha mkataba. Kwa hiyo kilikuwa ni kitu cha ajabu kwanza kwa wasanii kuwaelewesha mkataba ukoje, na mpaka sasa hivi nafikiri hawajaelewa, sababu wengi wanafikiri kama tunawazuia wasifanye kazi sehemu zingine, lakini sisi lengo la Kidagaa Film Production ilikuwa ni kuwalinda wao, sababu mkataba unawalinda wao wasanii. Umeona eh? Kwa hiyo hilo kwenye swala la kuonyesha kampuni kwa hiyo changamoto kubwa sana kuwasainisha wasanii mkataba wa Dodoma. Lakini cha pili kwenye swala la kitasnia Dodoma kwenye sana bado kwa sababu nafikiri walikuwepo ambao walijaribu kufanya na walifikia sehemu fulani, na sisi tumekuja tunaendeleza. Kwa hiyo bado kuna kaugumu ugumu kwa sababu ya hiyo tunaamini kwamba Dar es Salaam ndo kila kitu, lakini pia Dodoma wamesema kwamba ni makao makuu sasa hivi. Yes, nafikiri kitasnia ni hizo ndo changamoto ambazo tunazipitia sisi kama Kidagaa Film Production.
Na moja kati ya fursa ambayo mliwahi kuipata ya tuzo, hii ilikupa nguvu kiasi gani kwa upande wako?
Haikunipa nguvu tu, pia iliniaminisha kwamba kumbe inawezekana, kwa sababu tuzo hatukuipata Dodoma, tuliipata Dar es Salaam. Na yale mashindano yalikuwa sio ya Dodoma peke yake, yalikuwa ni ya nchi nzima. Kwa hiyo ile ilinifanya mimi kujiamini zaidi kwamba kumbe tuna kitu. Inabidi tuwaoneshe Watanzania tuna kitu. Kama tumeweza kuchukua tuzo ndani ya Dar es Salaam na tulikuwa tunashindana na watu wa Dar es Salaam, it means kuna kitu walikiona kupitia sisi. Kwa hiyo ilinipa nguvu kubwa sana.
Kwa upande wa Kidagaa, wewe pale ndo top, sisi tunasema. Haikupi ugumu kuongoza wao wengine wa chini, kwa sababu sauti kubwa inatoka kwako, naamini hivyo. Hakuna ugumu wowote kwenye kuwasimamia wasimamizi wenzako au wasimamizi wako ambao wanakusaidia kwenye kuilinda na kuitetea Kidagaa?
Bahati nzuri nilionayo au bahati nzuri tulionayo Kidagaa Film Production. Unajua hata Yesu wakati anakwenda kutimiza agizo la Mungu alilopewa, alichagua wanafunzi. Kwa hiyo na sisi wakati tunaiandaa timu ya kuiendesha Kidagaa Film Production, tulikuwa na vigezo vyetu. Sawa? Ambavyo huwezi kosa hizo challenge, yani kila mtu ana mapungufu yake. Lakini sisi tuliangalia kitu gani huyu mtu anacho anaweza kuifanya Kidagaa ikafika sehemu fulani. Kwa hicho ndo tunachokiangalia sana sisi. Kwa hiyo tuliangalia hivyo vitu na tukachagua timu kulingana na kitu gani huyu mtu anaweza kuifanyia Kidagaa, ukiachana na mapungufu yake. Ndio.
Mtu anapohitaji kujiunga na Kidagaa, kuna vigezo gani ambavyo mmeviweka nyinyi kama wasimamizi?
Hakuna vigezo vigumu sana. Cha kwanza, unajua sisi tunafanya filamu, lazima una talent. Sawa? Hilo la kubwa kabisa, una hiyo talent. Sababu sisi ni kampuni, hatuwezi kumchukua mtu ambaye hana talent tuje tuanze kumfundisha. Sisi ni kampuni, hatuko kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo anakuja pale kufanya kazi, sio chuo.
Sio kusoma.
Sawa, sio kusoma wala kujifunza. Kwa hiyo cha kwanza ambacho ukitaka kujiunga Kidagaa Film Production, wewe jiamini moyoni mwako una talent and then unafanya.
Utofauti wa kati ya Kidagaa na kampuni zingine za uzalishaji, naamini nyingi zipo Dar es Salaam, uko wapi?
Nafikiri tofauti kwa sasa. Kwa tofauti ni wao wako Dar es Salaam, sisi tuko Dodoma.
Hicho cha kwanza.
Lakini vitu vingine nafikiri pia wao tayari wana majina. Sawa? Nafikiri pia hiyo ni tofauti pia. Cha tatu, watu wa Dar es Salaam, mwanzo uliuliza swali zuri sana la changamoto ya Dodoma na Dar es Salaam. Nafikiri hapo ndo kuna changamoto kubwa. Ya Dar es Salaam wanafanya kazi sana. Yaani wale wameamua sanaa ndio kazi na hamna kazi nyingine anayoifanya. Ni akiamka asubuhi anawaza kwenda kushuti, anawaza kuzalisha, anawaza kufanya tasnia. Dodoma bado kuna kitu kama wanachovya, yani ana kazi nyingine Sanaa yani kama extra. Umeona tatizo ndo linaanzia hapo pia. Tofauti nafikiri ni hiyo. Sasa sisi kama Kidagaa Film Production nafikiri tumeconcentrate kwamba hii ndo kazi yetu. Tunataka tufanye sanaa, tuzalishe movie. Ndio maana sisi ukitukuta tupo ofisini, tuko wapi, tunawaza muda wote, tunawaza filamu tu. Tunawaza filamu, mambo yetu yote kuzungumza, tunazungumzia filamu tu. Yes, nafikiri hiyo ndo tofauti pia ambayo tunayo sisi kama Kidagaa Film Production.
Kwenye uzinduzi ambao unaenda kufanyika hivi karibuni, tutarajie nini kutoka Kidagaa Film Production ukiwa kama msimamizi?
Tunatamani sanaa ya Dodoma iwe kubwa, na watu wakisikia Dodoma imetoa filamu, sio tu Kidagaa Film Production, na Dodoma imetoa filamu, wakae standby. Kwenye uzinduzi tunatamani kwanza liwe tukio kubwa siku hiyo kushinda tukio lolote ambalo litakuwa siku hiyo. Ili la uzinduzi ni filamu fupi, lakini tunatamani liwe tukio ambalo litazungumzwa mwaka mzima, lililofanyika Dodoma, tukio kubwa liwe ni la uzinduzi wa filamu ya Tabasamu. Kwa hiyo matamanio yangu na maono yangu ni hayo. Sisi kama Kidagaa Film Production tunawaahidi uzinduzi utakuwa ni wa tofauti kushinda uzinduzi zote ambazo zimewahi kufanyika Dodoma.
Kuna wasanii wengine ambao mmewapa nafasi ya kuwaalika wawe kama wageni na kupata nafasi ya kuperform siku ya uzinduzi?
Hata tuna wasanii wa Injili ambao wata perform siku hiyo. Tutakuwa na band ambayo itakuwa na perform live. Pia tumewaalika baadhi ya special appearance kama wakiwa wao, unajua wana muda, wakiwa na muda pia watafika. Tumewaalika kama special wasanii wakubwa tu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nafikiri tutakuwa na wageni wazuri sana ambao wataipendezesha sherehe yetu.
Hapo kwenye special appearance, hebu tudokeze hata mmoja tu. Mmoja, japokuwa inaweza ikawa ni surprise, lakini mmoja tu anatosha.
Kuna dada mmoja anaitwa Joyce Walele, anatusupport sana. Naomba nimtaje tu kwa sababu ni mtu ambaye hajaacha kutuambia, hajaacha kutupa mawazo, hajaacha kutujenga kama Kidagaa. Sisi tunamtaka dada wa kampuni. Si unamfahamu? Anaitwa Neema Walele.
Sio mgeni sana.
Ni mdada ambaye anatusupport sana na ametuahidi atakuwepo siku hiyo.
Tabasamu, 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 oh, tabasamu.
Kwa majina naitwa Hussein Idi Kimolo. Kidagaa Film Production nipo kama mwalimu.
Hongera sana.
Asante sana.
Kuna changamoto gani ambazo unakumbana nazo ukiwa wewe kama mwalimu?
Changamoto ni muda. Changamoto ni muda. Vijana wangu ukiwaambia mazoezi tunakutana saa 8, yeye anakuja saa 10, 11. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ni muda.
Kuna changamoto nyingine tofauti na masuala ya muda?
Changamoto nyingine mahusiano. Mahusiano ya kimapenzi kati ya msanii na msanii ni changamoto pia kwangu mimi kama mwalimu.
Sasa ukiwa kama mwalimu, changamoto hii ya mahusiano kiuhalisia huwa inasababisha makundi mengi kuvunjika. Wewe kama mwalimu ambaye upo Kidagaa Film Production, unaisolve vipi hii changamoto?
Hii changamoto naisolve kwa kukaa nao pamoja na kuzungumza nao. Wachague kitu kimoja, kama ni sanaa au mahusiano ya kimapenzi. Kwa hiyo akija anakuja yuko kazini, afate kile ambacho amejiunga na sisi. Lakini pia mahusiano, unajua mimi ni baba. Kwa lazima niongee na vijana na kuwaambia mahusiano yenu ya kweli au mahusiano yenu ya uongo, mmepima. Unajua sio tu tunazungumza sanaa, lakini tunazungumza pia afya zao.
Yes. Upande wa uzoefu wa katika ufundishaji, una uzoefu wa muda gani na umepita kwenye makundi baadhi ambayo yamekufanya leo hii uwe mwalimu, uzoefu wako ukoje?
Uzoefu wangu ni wa muda mrefu, tangu mwaka 1989 nilikuwa CDA Culture Troupe. Lakini baada ya CDA Culture Troupe nikaenda Waziri Mkuu Culture Troupe. Huku kote nilikuwa ni msanii wa kuigiza pamoja na kucheza sarakasi. Lakini baada ya hapo nikaenda Dar es Salaam, nikajiunga na kundi moja linaloitwa Chemchem Arts Group. Walirusha michezo yao ambao ulijulikana kama Kidedea.
Ndio.
Leo hii upo Kidagaa, utofauti wa makundi ambayo ulipita na hapa Kidagaa ni nini?
Kwanza ni nafasi ya pekee mimi kuwa Kidagaa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Sijawahi kufikiria kwamba ipo siku nitaajiriwa kwa kazi yangu hii ya sanaa. Lakini leo namshukuru Mungu nimeajiriwa Kidagaa Film Production. Ninachukua mshahara kila mwezi.
Hongera sana. Unawezaje kuwa control wote wale idadi ya watu 19?
Uwezo wa kuwa control kwanza ni kufuata ratiba. Ratiba ya mazoezi, ratiba ya kuingia location, ratiba ya kukaa kambi. Kama ratiba zinakuwa ziko wazi kutoka kwa viongozi wangu, vijana wangu nakaa nao, basi tunakwenda kwa ratiba hiyo.
Hakuna changamoto zozote ambazo unakumbana nazo ukiwa unaandaa ratiba ya labda ya story kwamba tunaenda kambi kuigiza kutoka kwa uongozi ambao unakusimamia? Hakuna changamoto zozote ambazo unakumbana nazo?
Changamoto zipo ndogo ndogo za kibinadamu. Hizo changamoto hazikosekani. Siwezi kusema kwamba hakuna changamoto. Mimi tayari ni mwajiriwa, lakini kampuni inanipa order kwamba Jumatatu tunatakiwa twende Chamwino, mimi na familia. Kwa hiyo mimi sasa lazima nikae na familia yangu, lakini yeye kama kampuni, yeye kama kiongozi anataka mimi nifike Chamwino siku ya Jumatatu kama viongozi.
Na upande wa filamu hii ya Tabasamu ambayo itazinduliwa tarehe 31, maandalizi yake yalikuwaje?
Maandalizi yake yalikuwa ni makubwa sana. Na pia nichukue nafasi hii, short filamu ya Tabasamu kiukweli tumeitendea haki kila idara, kuanzia vifaa, wasanii wenyewe, muda tuliotumia, tulikwenda na muda ule ule, na kweli kazi ilienda ikaisha vile vile kwa muda. Ni kazi nzuri, wasanii wamecheza katika kiwango bora kabisa, na ninakuhakikishia kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, filamu hii ya Tabasamu inakwenda kuchukua tunzo.
Hongera sana mwalimu.
Asante sana.
Imekuchukua muda gani kuandaa vijana wako? Na ndani ya vijana wako kuna vijana wengine ambao uliwashirikisha kutoka nje, ulihitaji labda kwamba kategori hii namtaka msanii wa aina hii na ukawa umehitaji kutoka nje?
Mfano hii short filamu ya Tabasamu, wasanii ambao nimeondoka nao hapa ni wasanii watatu tu
Kutoka Dodoma.
kutoka Dodoma, kutoka katika kampuni, lakini wengine story inataka mwingine, kwa hiyo tumeenda kupata Bagamoyo.
Hao ambao mliwaacha huku walijisikiaje na mpaka sasa hivi wapo kwenye situation gani? Kwamba hatujashiriki sisi, kwa nini wametuacha na wameenda kuwashirikisha wasanii wengine, na maana sisi hatufai?
Uzuri wa Kidagaa Film Production, mambo yote yapo wazi, na uzuri wa wasanii wa Kidagaa Film Production, tumesema sisi ni familia. Kwa hiyo akifanya Beatrice, basi na mwingine anamsupport kwa kumshauri, kwa kumpa moyo akafanya kazi vizuri. Hakuna yoyote mwenye kinyongo, na hiyo ndo tumeijenga sisi kama kampuni kwamba hatutaki zile tabia za kuchukia chukia. Kwetu sisi hiyo haipo.
Natamani niwaambie watazamaji wa Njaro TV kuhusiana na siku ya uzinduzi itakuwaje, utafanyika wapi, tarehe ngapi, muda gani, na watarajie nini kutoka Kidagaa Film Production ukiwa kama mwalimu.
Asante sana. Nawaambia wana Dodoma, karibuni tarehe 31 ukumbi wa LPF Sabasaba na uzinduzi wetu wa short film ya Tabasamu. Tutaanza saa 8 mpaka majira ya saa 1:30 hivi. Lakini kutakuwa na vitu vizuri sana, kutakuwa na live band, tutakwenda kuona show mbalimbali kabla ya kwenda kuzindua, lakini pia tutakuwa na surprise ya mgeni rasmi na wasanii wakubwa. Karibuni sana, mtuunge mkono, kuja kwako ndo furaha yetu, ndo kufanikisha uzinduzi wa short filamu yetu hii ya Tabasamu.
Okay. Na natamani nikupe nafasi ya kututajia akaunti zako za mitandao ya kijamii kama unatumia, au mawasiliano yako ambayo yanaweza yakatusaidia kukupata kwa haraka.
Kwenye mitandao ya kijamii yote, Facebook, Instagram, Yote najulikana kama Kisiki wa Kisigino. Hivyo.
Ni mwalimu wa Kidagaa Film Production ambaye anasimamia mpaka kwa sasa ana wanafunzi 19 ambaye ameeleza mengi mazuri kutoka Kidagaa Film Production, lakini pia amekualika wewe mtazamaji wa Njaro TV na Mtanzania kuweza kuhudhuria kwenye shughuli ambayo itaenda kufanyika LAPF Dodoma Tanzania siku ya tarehe 31 kuanzia saa 8 kamili mchana mpaka majira ya saa 1:30 usiku. Mambo mengi yatafanyika mule. Mimi pia nitakuwa ni mmoja kati ya watu ambao wataenda kushiriki na kushuhudia mengi mazuri ambayo yamefanywa na Kidagaa Film Production. Mimi naitwa Magozi langu jina na hii ni Njaro TV.
Yupo Mungu ameandaa yako kesho, shwari shwari itakuwa kesho yako, yani tabasamu, utatabasamu, tabasamu, oh, tabasamu.
Shalom, naitwa Beatrice Kayo, mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania. Nikusisitize sana, nikusihi usikose kushiriki katika ibada ya uzinduzi wa filamu ya Tabasamu itakayofanyika hapa Dodoma mjini siku ya tarehe 31 ya mwezi huu wa tatu, yani siku ya Pasaka. Usipange kukosa, hakikisha unajipatia tiketi yako VIP ama VVIP kwa shilingi 30,000 pamoja na shilingi 50,000. Lakini pia usisahau kutafuta katika mitandao yetu ya kijamii kama Njaro TV. Usiache kusubscribe, lakini usiache kulike pamoja na kushare kwa wengine habari hizi nzuri ziwafikie kila mahali. Mbarikiwa sana. Kimbia tuwai, kimbia tuwai, kimbia tuwai. Oya we baba.
Mungu amekujalia sauti na unampenda Mungu.
Lakini leo nimekuja kukwambia asante kwa yale yote ulionitendea na unayoendelea kunitendea.
Tabasamu, tabasamu, tabasamu.